Kwa wale ambao hawanifahamu kwa jina, mimi naitwa Dr. Said Said, ni mkurugenzi wa kampuni ya Online Profits, kampuni ambayo inawasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Huwa mimi napenda sana kufundisha watu. I like to share vitu ambavyo mimi mwenyewe na test na mafanikio nilopata kwa watu. Na vile vile moja ya jambo ambalo nilifanya, nilitengeneza course ambayo inaitwa Facebook Insta course, ambayo nimeonyesha watu how nilivyoweza kutumia mtandao huo kutengeneza hadi 945,000 kwa siku kupitia mtandao wa Facebook na Instagram. Na leo nitakuwepo na mwanafunzi wangu Mr. Pius, namuona sasa hivi ameingia, na vile vile atapata kushare na yeye story yake kuhusiana na kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kutengeneza hadi milioni 7 katika biashara yake. Karibu Mr. Pius, karibu sana. Leo nipo na mwanafunzi wangu anaitwa Pius. Pius ni one of my students ambao wamepata results nzuri katika course ambayo nilikuwa naipromote kwa kipindi sasa hivi, ambayo course yenyewe inaitwa Facebook Insta Course, ambayo inafundisha jinsi ya kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kunasa wateja. Na kwa bahati nzuri nakumbuka kabla ya hapo alikuwa na struggle, atakuja kushare mwenyewe story yake, na amekuja kupata mafanikio makubwa hivi karibuni. Na sitaki kuharibu utamu wa story, ni mwache mwenyewe aje kuelezea. Kwa hivyo karibu sana Mr. Pius. Kwa hivyo kwanza jitambulishe, wewe ni nani, unafanya nini, na baada ya hapo share na wewe story yako, ulivyoanza kuingia katika biashara na struggle ulizokutana nazo mpaka ulipofikia sasa hivi.
Kwa jina naitwa Pius Justus Mulirie. Mimi ni mwalimu actually na ninafanya mambo mengine kama masuala ya biashara hii ambayo naifanya ni kupitia mtandao. Na mwanzoni kabisa baada ya kumaliza chuo kikuu huwa najitahidi sana niweze kuweza kujishughulisha na kitu kingine cha kufanya, lakini nikawa najiuliza nifanye nini. So cha msingi zaidi nilichokifanya, of course I had this idea, I had a great idea in my mind, lakini sikujua jinsi gani ambavyo naweza nikaibadilisha idea yangu kuwa pesa. Kwa hiyo nilitamani sana kufanya biashara tofauti na kazi ambayo naifanya ili niweze kuongeza pato na pia niweze kuweka impact katika jamii na watu wanifahamu na pia niweze kuwa mtu mkubwa sana. I thank God kwa sasa kwa kweli najivunia kwa sababu I have got a very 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 many followers na nimewapata kwa sababu niliamua kuchukua hatua. Mwanzoni kabisa niliamua sasa kuifanyia kazi idea yangu, nikaamua kuanza kuifanyia kazi, kuweza kuposti ile idea yangu kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook. Sana nimetumia Facebook kwa sababu nimekuwa ni mfuatiliaji sana wa Facebook kuanzia mwaka 2009, niko first year chuo kikuu ndo nijiunga na Facebook rasmi. Kwa hiyo baada ya miaka miwili baadaye nikawa nimeamua kushare idea yangu sasa na jamii ili watu ambao wako interested basi waweze kujoin na mimi na niweze kuwafundisha kile kitu ambacho nina idea nacho. Lakini unfortunately of course sikupata response kubwa sana. Japokuwa baadhi ya watu walikuwa wakinipongeza kwa kazi ninazozifanya mtandaoni, lakini in that time watu bado wakawa hawana, sijui kama walikuwa hawanielewa ama vipi, lakini mimi nilikuwa na idea yangu kabisa, nataka nifikishe hiki kitu kwa jamii na watu waweze kunilipa kwa kufanya. Sikufanikiwa mwanzoni, lakini baadaye nikaja nikafikia nifanyeje, niweze niweze.
Labda kabla hujaendelea, hiyo idea ilikuwa ni idea gani na ulistruggle kwa kipindi gani hapo mwanzoni?
Nilikuwa na idea ya kutaka kufundisha watu jinsi ya kuweza kutengeneza product mbalimbali za viwandani, na of course ni elimu ambayo nilikuwa nayo, ni other skills, soft skills zingine ambazo nilikuwa nazo tofauti na elimu ambayo nimesomea. Kwa hiyo of course nika siwezi kufanya mimi mwenyewe kuzalisha na vitu kama hivyo, lakini nikataka niweze kubariki watu wengine waweze kufanya, lakini niwafundishe vizuri na waweze kufuata, kwa sababu niliamini kabisa kuna watu wengi sana hawana ajira. Mimi tayari nina ajira, lakini kuna watu wengi huko nje hawana ajira, na nikiweza kuwafundisha hizi skills nyingine ambazo nilizipata ambazo mimi nakosa muda wa kufanya, basi inaweza kikawasaidia na wao wakaweza kupata kazi za kufanya na hatimaye wakaweza kuongeza vipato vyao. Kwa hiyo of course nilikuwa na idea ya kutengeneza sabuni za mche, sabuni of course aina zote, lotion, kutengeneza sijui chati. Nilikuwa na skills nyingi sana ambazo nilizipata wakati mimi nipo chuo kikuu. Kwa hiyo nikataka kushare katika jamii, na nilijua kabisa watu wengi hizi skills hawana.
Okay.
Kwa hiyo nilitaka kufikisha kwa jamii kwa kutumia mtandao, lakini unfortunately wengi sana sijui kama walikuwa hawaamini ama vipi, lakini kwa muda mrefu nimekuwa nikishare almost 2 years nikishare mambo yangu, lakini response ni ndogo sana.
Ah, okay.
Nikaandika kitabu, katika kitabu kama zile recipes za kutengeneza hizi bidhaa mbalimbali, nikaweka mtandaoni, lakini nobody was bothered by na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa disappointed kidogo, kwa nini watu wanunue na kati kitu ni kizuri? Response inaonekana ni kubwa, lakini people don't Buy. Why? Nikagundua kwamba inawezekana kabisa sijawafikia walengwa, lakini nikawa sina skills yoyote. Actually nilikuwa ni mtundu sana kwenye masuala ya mitandao, lakini skills za kuweza kumlenga mteja nilikuwa sina, sema na ukweli. Kwa hiyo wakati napita pita mtandaoni hivi na vile, nafikiri unafahamu Dokta, nimekufollow kwa muda mrefu mpaka nilipokuja kuchukua maamuzi. Nilikuwa nikipita pita mtandaoni kama hivi, nikakutana na video yako, nikaiangalia video kwa muda wa nusu saa. Baadaye nikafarijika sana, nikaweza kusubscribe, nikawa napata email kila siku. Nikaa siamini mimi kama mtu anaweza kanunua course online na akaweza kufanyia kazi na akapata mafanikio. Nilikuwa siamini, kusema na ukweli, nilikuwa siamini kabisa. Kwa baada ya muda mrefu kuweza kuhangaika, nikasema let me give a try. Lakini nakumbuka of course that time I was so broke na nilikuwa sina pesa za kuweza kulipia course hiyo. Hiyo wafanyakazi tunasubiri pesa mwisho wa mwezi na vitu kama hivyo, majukumu mengi.
Ndiyo.
Kwa hiyo nakumbuka nilikuomba uweze kunisaidia kuweza kwenda kulipa baadaye, ukasema no, if you are serious please you need to find money. So nilichokifanya niliamua kuazima pesa kwa jirani. Okay, doctor.
Kabla hujaendelea, ulikuwa unanifahamu kwa muda gani kabla ya kurelease, kabla ya kutaka kununua ile course? So nakumbuka kuna zamani nishawahi kutengeneza video ukaniambia nikusaidie kuhusu kukupa ushauri katika blog yako kama sikosei.
Yes.
You remember, eh?
Exactly.
Ilikuwa it was a very long time yani.
Yeah, I remember. Yeah, long time kweli, kwa sababu ndio.
Sasa na nakumbuka tulivyoongea kwenye simu nikakwambia, Pius, siku nyingi tu unanifuatilia lakini hujachukua course hadi leo. What are you waiting for?
Yeah, kweli.
Okay, so okay, kwa hivyo is a long time ulikuwa unanifuatilia.
Okay.
Ilikuwa ni muda mrefu ulikuwa unanifuatilia lakini ulikuwa hujachukua action.
Yeah, of course.
Okay, so ukaazima pesa kwa jirani.
Yeah, ni kweli.
At that time kulikuwa na offer course, manake course yenyewe tunayo lakini tumetoa offer ya nusu price, ukaazima kwa jirani. Then what happened next baada ya hapo?
Baada ya kuwa nimeazima kwa jirani, nikaamua nichangamkie faster kwa sababu nilikuwa nataka kuchukua hatua. Sasa nifikia wakati nasema nataka nichukue hatua, nione jinsi gani mtandao unaweza ukanifaidisha na niweze kujaribu. Unajua kuna kitu unaweza ukakiona ukawa huelewi, unajua, lakini mtu inabidi uchukue hatua ili uweze kuangalia, ujaribu. Unajua ukishindwa utakuwa hujapoteza, unajaribu tena, unaendelea na okay. Nikaamua kulipia, of course nakumbuka nililipia na ukanipa access.
Exactly.
From the very day nikaifuatilia usiku, nakumbuka sikulala kulala kabisa mpaka saa 9 usiku nilikuwa nafuatilia ile course. Nilihakikisha nimeangalia vipengele vyote, na of course nilikuwa na hii idea ya kupitia pitia kwa mtandao na vitu kama hivyo, niamua kuimplement sasa hiyo course na kuweza kuweka into action. Kwa hiyo nikaifanyia kazi, nikaingia mtandaoni kwenye Facebook yangu, nikajaribu kuedit baadhi ya vitu, nikatengeneza ads za kutumia ile idea of course nilikuwa nayo kwa sababu tayari content nilikuwa nayo, kwa hiyo nikaweka online na namshukuru Mungu niliwafikia watu wengi sana. On the first day, kama ndani ya siku moja mbili, nikaona matunda of course, na ile pesa nilikuwa nimeazima, nikapata pesa ya kurudisha within 2 days, nikawa nimepata elfu kama ilikuwa ni nafikiri ndani ya dakika 30, sijui, nafikiri on the same day nilipata pesa ya kutosha kama shilingi 70,000, something like that. Kwa hiyo nikarudisha ile pesa mtu alikuwa ameniazima na nikasema okay, now let me wait if I and I see if I get a lot of profit. Nashukuru Mungu kwa kweli, kuanzia pale nilisell like crazy. Nikabaki kujiuliza kwa nini watu zamani walikuwa hawanunui kutoka kwangu? Kumbe nikagundua inawezekana wale watu walikuwa sio walengwa. Unaona? Kwa hiyo nilivyojaribu kutafuta mileage zaidi ndivyo ambavyo nimepata mafanikio zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, watu wengi walinifahamu, watu wengi walinifollow, na sasa hivi nikiangalia subscribers wangu sasa hivi kupitia Facebook, nikiangalia subscribers kupitia kwenye email na watu ambao wanafuatilia blog yangu kila siku, nina followers wengi wengi sana, na hao watu walio wengi asilimia kubwa ni wateja wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. From that day ni of course sio muda mrefu sana, ni within 6 months, lakini nimeshatengeneza zaidi ya milioni 7. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilinisaidia mimi kuweza kuwafikia watu wengi, na nikaamini kwamba kweli unaweza ukapata kwenye mtandao ili mradi tu idea na ukaweza kupata usaidizi kutoka somewhere na kuweza kufikia malengo yako.
Okay, labda exactly.
Yeah.
Hapo labda nataka ni pause kwa sababu watu wengine wanaweza wakashtuka how mtu ulikuwa una struggle, ulikuwa na kitabu ambacho unajaribu kupromote, kila ukijaribu kupromote ulikuwa hupati results, then baadaye ukachukua course, then ukaweza kupromote kile kitabu. Siku ya kwanza nakumbuka hata ulituma ujumbe katika group ukasema, "Siamini macho yangu, ni masaa machache nimeingiza 75,000." So it was few hours, umeingiza 75,000. Then jioni ukatuma post nyingine, ukasema nimeingiza Takriban 250,000. So the question sasa, what changed? Kitu gani ambacho umediscover katika ile course ambayo mtu mwingine ambaye ana struggle sasa hivi? Kuna watu tofauti, kuna watu humu ndani wana bidhaa au huduma wanauza, wanatafuta wateja. Kuna watu humu ndani wapo katika biashara ya network marketing, wanahangaika, hawapati wateja. Kuna watu labda wanatoa service fulani, labda wanafanya web, ni web designers au biashara tofauti tofauti. What is the biggest lesson ambayo au discovery ambayo umepata kupitia hiyo course ambayo imeweza ikakuingizia hadi milioni 7 katika biashara yako kwa kipindi kifupi hichi?
Okay, asante doctor. I'm so interested with that question. Okay. Unajua watu wengi sana tuko kwenye social networks actually. Watu wengi sana tu ni watu wengi sana wa Tanzania tuko kwenye social networks, lakini hatujui matumizi sahihi ya social networks especially katika biashara. Na sometime huwa tuna pretend kwamba tunajua, lakini in most cases we don't know. We know not. Kwa hiyo unapokuwa unapata mtu wa kukufundisha, it's better if you listen and keep attention. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi nilichokigundua ni kwamba mwanzoni kabisa, of course, mimi nilikuwa na idea ya masuala ya mitandao na vitu kama hivyo, lakini kuna kitu ambacho nilikuwa sijui. Kitu kikubwa zaidi nilichojifunza kutoka kwenye hii course ni kwamba ulifundisha vizuri sana. Kwanza course yako unafundisha kwa vitendo, unakuwa unaona jinsi gani mtu unaweza ukafanya from A to Z, jinsi gani ambavyo unaweza ukaandaa tangazo lako, jinsi gani unaweza ukalipromote, jinsi gani ili uweze kuwalenga wahusika, wateja husika. Unajua watu wengi sana watu tunafikiri watu wote ni wateja wetu. Nakumbuka ni kitu ambacho nilikizungumza, ni take note sana, akasema si kila mtu ni mteja wako. Kwa hiyo nilijifunza jinsi gani ambavyo unaweza ukamlenga mteja direct na ikamfikia yeye mwenyewe bila kudisturb watu wengine ambao haunaona, na hawa wako likely zaidi kununua kuliko wale wote ambao umewa target, unaona.
Exactly.
Kwa hiyo nilivyotumia hiyo technique actually, nilisell like crazy, nilifly sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sikielewa. Kwa hiyo kwenye ile course nimejifunza vitu vingi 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 sana, na I recommend kama kuna mtu yeyote ana idea yoyote, biashara yoyote, actually you can turn your idea into digital product, au ukaweza hata kama una physical product yako unaweza ukatarget wateja ambao wako katika location yako, na ukashangaa watu wanakuja tu from nowhere, ukabaki unashangaa where are these people coming from, kumbe ulijua jinsi gani ya kuweza kuwa target wateja wako wahusika. Ndio maana anasema kwamba si kila mtu ni mteja wako.
Exactly.
Ndio maana unaweza ukaposti kitu Facebook au Instagram, watu wengine wakabeza na vitu kama hivyo. Usikasirike kwa sababu si kila mtu ni mteja wako na si kila mtu anaweza kapenda product yako. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo unaweza ukatarget wateja wako. Na Dr. nakumbuka kuna kitu ambacho ulifundisha ni jinsi gani ya kuweza kutengeneza page maalum ambayo ni kwa ajili ya biashara. Sehemu ya kutangaza.
Exactly.
Kwanza nakumbuka kitu ulichozungumza sana, uliniambia kwamba Facebook au katika mitandao ya kijamii sio sehemu nzuri sana ya kufanya biashara. Hiyo ni psychology ambayo kidogo watu wengi hawajui pia. Ukasema lakini pia unaweza kutumia mitandao ya kijamii kufanya biashara. Naelewa vizuri. Ni kwa sababu tu inabidi ujifunze ni saikolojia ipi ya watu behind social network.
Exactly.
Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho najifunza pia kupitia katika kozi hapa, na ndicho ambacho kimenisaidia mimi kupata mafanikio haya nilionayo kwa siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa kweli. Huwa nakaa nafikiria nikikutana na wewe sijui ingekuwaje mimi sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, every day I make sales, every day I make sales.
Na
Hakuna siku inapita sijatengeneza hata shilingi 10,000, haipo from that day. Yeah.
Da, safi, safi sana. Kitu kimoja labda observation yangu, kwa sababu kuna wengine wamechukua course wana struggle, that's the reality. Not so kila mtu aliochukua course amepata mafanikio. Na ukiniuliza, watu wakiniuliza mbona Pius anapata mafanikio makubwa mimi na struggle, na one big observation ambayo nimeona kutokana na wewe ulivyoweza kupata mafanikio ni kitu ambacho tunaita positioning. Na positioning ni kitu ambacho mimi napenda kuzungumzia sana. Unajiweka katika soko kama mtaalamu, na wanasema kuna njia tatu ya kumconvince mtu kutoa pesa kwako. Njia ya kwanza, kumwambia unatoa bidhaa au huduma nzuri, ambayo sio njia nzuri kwa sababu watu hawawezi kukuamini. Okay, kwa hivyo wewe unasema mimi nina bidhaa au huduma nzuri, nunua bidhaa yangu. Na ndio hivyo watu wengi sana wanajaribu kufanya. Njia ya pili, watu wengine kusema kuwa unatoa bidhaa au huduma nzuri. Kwa hivyo ni testimonial, yani mtu mwingine akasema Pius product na service zake ni nzuri sana, nunueni kwa Pius. Lakini njia ya tatu ambayo it is the most powerful, badala ya kusema unatoa huduma nzuri au badala ya kusema mimi na kozi nzuri ambayo itakufundisha jinsi ya kutengeneza bidhaa za viwandani, wewe umewafundisha direct, hivi ndio unavyotengeneza sabuni. Sasa Badala ya kujisifu najua kutengeneza, this is how you do it. Umewaonyesha exactly how unavyotengeneza sabuni, mwisho ukatoa ofa yako. Ukitaka kujifunza zaidi, nacho kitabu nimeandika, nunua hichi kitabu. Very powerful, powerful way ya kunani ambayo watu wengi hawafanyi. Mtu anatengeneza kitabu kuhusiana na kitu fulani.
Ya, naomba nizungumzie hilo kidogo.
Naam.
Okay. Umenikumbusha kitu kimoja, doctor. I remember, of course hiyo video mimi mpaka sasa hivi kuna video moja ambayo inanifanyia mauzo mpaka leo. Of course nina video nyingi sana YouTube, almost video kama 30 35.
Naam.
Lakini kuna video moja tu ambayo inanifanyia mauzo mpaka kesho.
Naam.
Na hii video actually hayo unazungumza yapo kwenye video yangu. Kitu cha kwanza kabisa nilichokifanya nilimfundisha mtu exact jinsi tunavyofanya, kwamba tunafanya hiki na hiki na hiki unapotaka kutengeneza sabuni. Of course watu wako very interested, wanataka kujua okay, hizi sabuni natumia kila siku zinatengenezwaje. Kwa hiyo nikamfundisha mtu jinsi ya kutengeneza sabuni, lakini nikaacha gap. Nilivyoacha gap nikamwambia okay, if you need to know more, basi kuna handout yao, kuna kitabu hiki nimekiandaa ambacho kina process zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutengeneza product hii pamoja na product nyingine zaidi ya 15 kwenye kitabu changu.
Nyingine.
Kwa mtu anakuwa yuko excited, nataka kujua hii, lakini pia kuna product nyingine zaidi ya 15. Unajua? Kwa ile video imenitengenezea pesa nyingi mpaka nikadi, of course haina quality nzuri, lakini ndio video ambayo inanifanyia mauzo mpaka kesho.
Exactly, na huhitaji kuwa na kwa sababu pale unajiposition kwambia sikiliza, mimi sijisifu.
Kwa hiyo hicho ninachokisema,
Exactly. Maana pale hujisifu kwa mimi na kozi nzuri, wala hutegemei testimony ya mtu, unamuonyesha exactly kwa kumuonyesha how kuachieve anachotaka kuachieve. Kwa hivyo it's very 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 interesting. Okay? Na hizi strategies, believe it or not, kuna watu wengine wanadharau, lakini personally sisi tumeweza kutumia the same strategy kutengeneza hadi 945,000 kwa siku. It's not a joke, kwa sababu watu hawajui the power of Facebook na watu ni wengi, yani unaweza kuwafikia watu wengi like crazy. Ushanifahamu? Pius, labda nikuulize swali. Kuna watu wengine ambao labda wamechukua course lakini wana struggle katika kupata mafanikio. Kitu gani unahisi hawafanyi na wafanye kitu gani waweze kupata hayo mafanikio?
kuna kitu kama nilivyosema mwanzoni, of course kuna kitu kikubwa sana ambacho of course kila mtu ana kitu cha kufanya, naamini kila mtu ana biashara ya kufanya, lakini unapogundua kwamba kuna mtu mmoja anapata mafanikio zaidi ya mtu mwingine na kati wanatumia the same method, kuna vitu ambavyo nataka nimwambie mtu kama wa hivyo. Kitu cha kwanza kabisa tusichoke kujifunza. Unajua kitu kikubwa zaidi ambacho nimejifunza katika maisha yangu ni kwamba usichoke kujifunza no matter what.
Exactly.
Hata kama unajua, endelea kujifunza. Kuna vitu vingi ambavyo hujui. Unajua unaweza ukaposti kitu ukafikiria okay, kitawafikia watu wengi. Kumbuka unapokuwa unaposti pale kwenye account yako ya Facebook, feeds zinaingia kila sekunde kila sekunde. Kwa tangazo lako halionekani kwa muda ule. Yaani itakaonekana tangazo lako kwa sekunde kadhaa, lakini baadaye itapotea zaidi. Kwa mimi kitu nilikuwa sikijui mpaka nilivyochukua hii kozi na kujifunza. Umeona? Kwa hiyo japokuwa nilikuwa ni mtaalamu wa mtandao, nilikuwa naingia sana kwenye mitandao na watu walikuwa wananijua sana mimi ni mtaalamu wa mtandao, lakini hicho kitu nilikuwa sikijui, kujifunza. Kwa hiyo soma sana, soma vitabu, sikiliza kozi. Mimi hapa nyumbani kwangu na ofisi yangu, lakini na vitabu vingi sana ninasoma. Kila siku lazima nisome blog za Dr. Saidi, kila siku lazima nipitie kozi za Dr. Saidi ili niweze kuongeza. Kuna vitu vingine ambavyo pia nasahau, kwa lazima nirudie kozi yangu ili pia niangalie ni nini ambacho natakiwa nifanye. Unajua vitu watu mpaka leo hawajui kama unaweza kulipia matangazo kupitia Facebook, lakini unajua unaweza kutangaza tu Facebook. Unajua hicho ni kitu ambacho kijui, lazima ujifunze. Usichoke kujifunza. Kitu kikubwa zaidi Dr. anachotaka niwaambie watu ni kujifunza, usichoke. Unaweza ukajaribu mara ya kwanza ukashindwa, usikate tamaa. Mimi nilijaribu mara ya kwanza nikashindwa, of course kukata tamaa, mpaka nikaamua nikalipia kozi nikafanya. Kwa mtu mwingine anaweza kumwambia labda kuna kozi hapa inafundisha kufanya hiki na hiki, mtu akafikia na kupa pesa na kufaidisha, kumbe hajui upande wa pili kwamba itaweza kumsababishia impact kubwa sana. Nishapoteza pesa nyingi sana, nimeshatumia pesa nyingi vibaya. Kwa nini? Of course ngoja ni take risk, sababu najua unaweza uka take risk na ukafanikiwa. Na kuna msemo unasema if you cannot take big risk, forget about big result. Kwa mimi nikaamua nika take risk. Kwa hiyo kitu kikubwa nilichokigundua ni kwamba kuna vitu vingi hatujui, na hii ni dunia ya information. There is a lot of information you don't know. Kwa hiyo kuna information ambayo utazipata bure, lakini kuna information very very unique lazima utazilipia. Kwa usichoke, anayetafuta hachoki. Kumbuka, lazima usome, lazima ujifunze. Mimi ninajifunza kila siku, japokuwa na kazi nyingine nimeajiriwa na serikali, lakini natenga muda wangu ninaporudi nyumbani, lazima nipitie kitu ambacho kinahusiana na kile kitu ambacho nakifanya.
Na of course sasa hivi mimi kozi ya biashara yangu inanipatia pesa kuliko hata mshahara wangu naopata katika ajira yangu. Unaona vitu kama hivyo. Kwa najipa muda sana wa kusoma. Kwa tujifunze, tuache uvivu.
Na maisha yako yamebadilika vipi tangu upate mafanikio hayo?
Watanzania wengi ni wavivu. Yeah, of course namshukuru Mungu actually, siishi kama nilivyokuwa naishi zamani. Ninaweza nikafanya chochote kile ambacho nataka kukifanya, naweza nikatembea hapa na pale, nikasafiri. Pia ninaweza nikala chakula chochote ninachokitaka kwa sababu tayari sina shida tena na fedha, akaunti yangu ina pesa. Pia ninamsomesha mdogo wangu, namsaidia mzazi wangu kuwasomesha mdogo wangu, ninamsomesha, namlipia ada na vitu kama hivyo, na kuna mipango mingi sana mingine naendelea kuifanya kwa sababu flow of money kwangu inaendelea vizuri. Na ile cash flow tunaita, ambayo nilikuwa nikijifunza mara nyingi sana, cash flow inakuwaje? Kwa hiyo ndo kama hivyo, cash flow ina flow kila siku, every day I make sales, kwa sababu katika mtandao, ngoja nikwambie, nikuibie siri wewe kijana mwenzangu, mtandao kila siku watu wanaingia mtandaoni. Leo kuna watu wanakufa, kesho kuna watu wanazaliwa, leo kuna watu wananunua simu, kesho kuna watu wanaendelea kuwepo kwenye mitandao every day. So unapokuwa na biashara yako mtandaoni, you will make money until you die. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo ya msingi sana mtu anaweza kujifunze. Mafanikio yapo, mafanikio yapo. Sijafanikiwa kama ambavyo ninataka, ndio maana naendelea kustruggle, ndio maana naendelea kujifunza, naendelea kujifunza kwa dokta, na sasa hivi nitafanya naye biashara tena, niweze kutengeneza mfumo wangu, sababu na malengo ya kutengeneza chuo changu, na chuo changu kitakuwa katika physical college, nataka niweke chuo changu kiwe mtandaoni, so people will be learning, na nitakuwa natoa certificates online. Kwa hiyo hivyo ni mipango nilionayo, kwa sababu tayari nina idea, tayari nina content na tayari knowledge ninayo, kwa sababu hii ni power of learning.